Hello friends, kuna watu ambao wanapata dalili na wanasema wana vidonda vya tumbo, lakini ukiuliza vizuri watasema wanasikia kiungulia sana, na kwa hiyo wanakuwa wanachanganya kiungulia ni vidonda vya tumbo au vidonda vya tumbo ni kiungulia au kupata gesi, kubeua, inakuwaje? Kuna magonjwa yako tofauti ya tumboni na dalili zake zinaweza zikawa kama zinaingiliana, lakini zinatofautiana. Sio kila maumivu ni vidonda vya tumbo. Tuanze na moja moja. Tuanze na acid reflux. Ni hali inayotokea pale ambapo tindikali ya tumboni, yaani ile kemikali ya tumboni acid, inapopanda kutoka kwenye tumbo inarudi kwenye koo na kwenye koo la chakula. Dalili zake ni pamoja na kiungulia, yani hali ya kusikia kama moto unawaka hapa kifuani kabisa. Hasa hasa inatokea baada ya kula, na ladha fulani vya uchachu mdomoni, au kusikia kuna kitu kinakukaba hapa kwenye koo lakini hakionekani, ukinywa maji kama kinacheza hivi lakini hakitoki, kukohoa usiku au sauti kuwa inakwaruza, kupoteza ile sauti, na wengine wanashindwa kulala usiku vizuri, yani usingizi unapotea, unasikia kama vile hewa inaisha lakini hauna shida ya moyo, na dalili zinakuwa zinaongezeka zaidi hasa ukilala. Shida nyingine sasa ndio hiyo gastritis. Gastritis ni ile tumezoea kuita michubuko tumboni. Yaani kwenye tumbo la chakula kunakuwa na michubuko. Sio vidonda kabisa, ni kama michubuko midogo midogo ambazo dalili zake inakuwa ni unasikia usawa tumbo, yani juu ya kitovu kidogo pembeni hapa upande wa kushoto unasikia kama tumbo linawaka moto fulani. Unaweza ukasikia pia kichefuchefu, unasikia tumbo pia linajaa haraka, yani ukila kidogo tumbo linajaa, unakosa hamu ya kula, unapata gesi au tumbo pia kama vile limebana hivi. Kwa hiyo unakuwa unashindwa hata kula vizuri. Hizo ndio dalili mara nyingi za hiyo gastritis, yani michubuko. Bado haijawa vidonda, ni kwenye tumbo lile kunakuwa na michubuko michubuko. Haya, vidonda vya tumbo sasa, hizo naviita peptic ulcers au gastric ulcers, ambazo zenyewe sasa ni kunakuwa na vidonda kabisa, aidha kwenye tumbo lenyewe, mfuko ule wa tumbo, au kwenye sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo, duodenum, sehemu ya kwanza pale ambapo sasa dalili zake zinakuwa ni maumivu ya kuchoma, yani kunakuwa kama moto unawaka tumboni, na maumivu yanakuwa yanaongezeka zaidi pale unapokuwa na njaa, na ukila chakula yanapungua. Hiyo inakuwa ni dalili kwamba inawezekana ni vidonda vya tumbo. Na unaweza kupata pia kichefuchefu, unaweza kupata hali ya kuvimbewa, gesi na dalili zingine kama hizo. Na hiyo sasa ndio ni vidonda vya tumbo. Ikiwa mbaya zaidi unaweza kupata damu, unaweza ukatapika damu au ukawa na choo fulani hivi chenye rangi nyeusi. Hiyo inaweza kuwa ni dalili kwamba vidonda vya tumbo vimeanza kuvilia damu, vinavujisha damu. Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka tofauti zake kubwa ni kama umezisikiliza vizuri ni kwamba acid reflux ni kwamba tu moto unakuwa unapanda kifuani, kwa hiyo unapata kiungulia kikali kwa sana. Lakini kwenye gastritis au michubuko ni ile kuwashwa au maumivu ya tumbo kama ile kama moto tumboni. Alafu vidonda vya tumbo mara nyingi inakuwa ni maumivu sana ya tumbo ambayo yanahusiana na chakula. Hasa ukiwa haujala yanakuwa ni makali. Yeah, hiyo ndio tofauti kubwa zaidi za haya magonjwa. Lakini bahati nzuri ni kwamba kwenye matibabu ya haya magonjwa kwa mtindo wa maisha au kwa tiba za asili, mara nyingi hasa kwa upande wetu nikizungumzia, matibabu yake yanafanana. Yaani package au namna ya kutibu vidonda vya tumbo, namna ya kutibu gastritis au namna ya kutibu acid reflux, ile matibabu yake ni yale yale. Kama ni dawa ni zile zile, kama ni program za chakula ni zile zile. Lakini kwa matibabu ya hospitali lazima uende ndani zaidi, uende deep, ufanye endoscope. Endoscope ni ile kipimo cha kamera cha kuingiza ili uangalie kama kuna vidonda vya tumbo na viko sehemu gani, vipo kwa kiasi gani. Kwa hiyo inakuwa inasaidia hata kwenye mambo ya procedure. Lakini kwenye matibabu ya tiba asili, tiba kwa chakula, vyote tunavitibu kwa mara moja kwa design ile ile na matokeo yake ni mazuri zaidi. Ambacho tunakuwa tunafanya, tunaboresha aina ya chakula unachokula, tunakupatia vyakula ambavyo vitasaidia kuweza kulinda ukuta wa tumbo, kuweza kusaidia mmeng'enyo wa chakula uweze kufanya kazi yake vizuri. Tunakuelimisha kuhusiana na vyakula ambavyo si vizuri.
lakini tunakusaidia kupata vyakula ambavyo ni vizuri zaidi. Na wakati huo pia tunakupatia na dawa zetu za asili ambazo zitakusaidia kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini hilo nataka uweze kulijua kichwani ili usichanganye changanye haya mambo. Nawapenda sana, naitwa Dr. Nature. Mungu awabariki sana.